Wabute bamu uchwa bachumbele wilembo bakokele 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 bolema ebo ebo ibabu bamokimba na bututi ebo ebo iba tabakimba katabala lumasinda. Hao ni wa Mungu gani wanafikishana mahakamani kama sio laana? Kutuchanganya kila mtu ni Mungu kwa mubiri yasiyokuwa na maana. Si watu si wazee wangu jikosoweni lifizi yetu sukumwe na laana. Yapi yapo Willy Nunda kimbunga la Crimogene Ibwe Lopale.
BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. Yes, leo tuko na msanii mkali hivi amazing sana. Yes, kwa jina lake anaitwa Willy Nunda. Nahisi kwa wengi wanamfahamu lakini kwa wachache sana wasiomfahamu. Leo tungependa tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake, kwa maana siku hizi tunaona kama akapoa fulani hivi eh. Tunashindwa kuelewa issue inakuwa ni nini, alafu tunamuona amekuja maeneo ya nyumbani hapa, alafu ndo tunashindwa yani amekuja kwa sababu gani, kuendelea na sanaa kama kawaida yake au kaja kwa jambo gani lile. Bro, inakuwa vipi?
Poa poa, vipi mama?
Safi, mzima.
Kama jiwe.
Mishe zinasemaje?
Fresh kabisa.
Naona umekaza nini, unyama ni mwingi.
Sana niko ngangari kama jina langu.
Yes. Wao mishe zinasemaje kwanza?
Tuko fresh. Tuko fresh kabisa.
Yes, nyumbani wanasemaje pia ulikotoka?
Wazima kabisa wa afya. Ndio.
Yes, mbona tunaona katika masuala ya sanaa sasa hivi kama tunashindwa kuelewa kitu fulani hivi, kama umepoa, yani tunashindwa kuelewa upo katika nafasi gani kwa sasa hivi.
Mimi nipo pale pale, una ubovu wa watu kuelewa, labda niseme wao wanachukulia kwamba mziki ni kila leo unaingia studio kila leo. Sasa mimi na style kama kizungu hivi, natoa albamu na treni kabisa muda mrefu hivi. Sasa nina albamu nyingine tena iko mezani, ndo nimekuja huku, kuna kazi fulani nitafanya, alafu tena narudi nyumbani.
Yes, kwa hiyo umekuja huku kufanya kazi na msanii gani, au umekuja kufanya kazi kwa sababu ni nyumbani, au hatuelewi hapo vizuri?
Hapana, mimi sio mwenyeji hapa, mimi ni mgeni, nimekuja kwa wito wa Tina Brenda. Yep, no. Sitoshi tena mimi mfanyabiashara, ila hivi nimekuja kabisa ni mziki.
Umekuja kimziki au kibiashara?
Mziki kabisa, kimziki. Hapo kimziki.
Yes, kwa hiyo kuna ratiba fulani nyinyi na Tina Brenda mna ratiba ya kufanya nanili music ambayo ishaandaliwa na ipo mezani tayari.
Kuandaa yombi hata kwa dakika. Mimi studio ukinipeleka hata hapa hapa hivi.
Kwa kitu unaniambia kipo tayari na kishaandaliwa, ni nyie tu kwenda studio kufanya mambo mazuri.
Kimeshaandaliwa, nadhani umetukuta hapa tunapiga tizi nini. Tukimaliza tunaenda studio, tunamaliza harakati zote basi.
Yes, so nahisi sio rahisi sana Tina Brenda kumkaribisha mtu kwake, afu tena mtu wa kiume. Yaani sisi labda tunaweza tukawa tunafikiria tofauti. Yes, nyie na Tina Brenda mko vipi kwanza? Yaani katika mahusiano au mtoto wa Tina Brenda, kwa sababu tunajua Tina Brenda ana mtoto, si ndio?
Au kafikiri kwamba ni girlfriend au
No, I'm not your boyfriend au girlfriend hivi na hivi, hapana. Yaani tunahisi labda ni mzazi mwenzie, labda ndo yule mtoto ambaye Tina Brenda ako naye ndo.
hapana. Tina Brenda ni mwenzangu na kazi. Hicho ni kimoja. Cha pili, katika ukoo wetu tena ni dada yangu. Yapo. Namheshimu sana na yeye ananiheshimu pia. Ndio.
Yes, unajua binadamu sio tuna vingi vya kufikiria. So wasanii ni wengi hapa kambini, afu na sehemu zipo nyingi, lakini in short mpaka watu wanakuja kuona mbona amefikia kwa Tina Brenda, afu unajua kila mtu ana fikra zake na ana akili yake yeye kama yeye. So unahisi unajua binadamu hatunaga dogo.
Kama msanii gani sasa hapa nilipofikia, ningemfikia nani kama labda?
Yaani kwa hiyo hamna msanii ambaye ushazoeana naye au kufanya naye kazi, una ratiba kufanya naye kazi wasanii hapa nyumbani?
Sijui, labda inaweza kutokezea, ila sina mpango na msanii wowote.
Kwa hiyo Tina Brenda hajakuelekeza lolote kuhusiana na wasanii ambao alishagafanya nao kazi nini?
Siwajui kusema kweli. Siwajui. Unajua kambini kuna nasikia kuna wasanii, la siwezi kuambia kwamba jina la fulani anaishi sehemu fulani, siwajui. No.
Yes, kwa hiyo Kongo kama Kongo ulishafanya kazi na msanii gani tofauti na ile ngoma ambayo ulifanya hapo kitambo na ikatrend zaidi?
Na ngoma nyingi tu sana, na ngoma nyingi nitaziacha hata hapa, nitazisikia hata kwenye video. Na ngoma nyingi nimefanya nje ya Kongo kama wasanii wa Zambia, wa Burundi.
Umefanya nao kazi.
Ndio.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mna ratiba gani ya kuingia siku gani na kwenda kufanya hiyo kazi na Tina Brenda, ili na sisi tukae tunajua kwamba siku fulani, tarehe fulani, issue fulani itatangazwa katika media au itatangazwa katika mitandao, tunaelewa tena?
Wanakuambia mgeni au ni mbalamwezi. Mimi ni mwenyeji ndo ana mpango wote. Hapa hivi sijajua studio iko wapi, sijui studio inayofanya vizuri, sijui producer hata mmoja. Nipo tu, niko zangu mgeni hapo. Ina maana yeye ndio ataniongoza twende hivi, twende hivi.
Nunda, yes, sasa hivi tunaona kwamba mara ya mwisho kufanya ngoma uliishia na kupiga na Babu Johnson, si ndio?
Ndo mara ya mwisho?
Yes. Yeah, kwa sababu ndo tunahisi kitu kama hicho.
Hapana. Hapana. Zipo nyingi na nishafanya ngoma na comedy wenu hapa Jackson.
Jackson.
Yeah.
Yes, kwa sababu sasa hivi Kongo kuna wasanii wengi tunaona, kuna Bernard, kuna wasanii wengi tunawaona wanafanya vizuri, lakini wewe hatujaona hata unaomba collab au wenyewe kukuomba collab, shida inakuwa nini?
Hivi kabisa mimi naweza muomba mtu kama Bernard au Sadi Baba kolabo.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu wenyewe ni machali wameanza siku hizi game.
Hata yeye akiniomba kolabo, I don't know when, siwezi kubali kwa sababu wao hawaimbi nyimbo, wao wanapiga ngoma za asili, mkunga.
Kwa nini I don't know.
Sasa mimi na mkunga wapi na wapi?
Lakini Tina si anaimba, si ndio?
Tina alipenda kuwaonyesha kwamba lile, si unaona, ukatae ukubali na wao wakatae wakubali. Ninachokifanya mimi wao hawezi kukifanya, lakini wanachokifanya mimi naweza kukifanya. Ndio tofauti. Mkonga naweza upiga, mimi napiga R&B, hip hop, 7 rumba. Unasikia hiyo 7? Umoja kwanza jitokezee, au Sadi Baba au Bernard apige hip hop, R&B atapiga, si wanakwaya wale.